Kama alivyosema MC, kuna wengine walikuwa hawapo, lakini tunaamini siku ya leo watajifunza kitu kwa jinsi ya maisha ya Mzee Makau. Kilichotuleta mbele ni tumekuja kutoa shukurani kwa maisha yake aliyoishi. Kwa sasa hivi toka ametutoka ni zaidi ya miaka 30, lakini bado tunakumbuka yale ambayo aliyaishi kipindi cha maisha yake. Tunakumbuka mafundisho ambayo alitufundisha. Sisi familia alitulea katika kumjua na kumtumikia Mungu toka tukiwa watoto. Ndio maana unaona waliopo wengi hapa ni waimbaji. Na kwa hiyo tumekuja mbele ili kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametutunza kabla ya maisha yake na baada ya hapo. Tunaamini kama sio Bwana tusingekuwa hapa. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani. Asante.
Asante. Muda baadaye kwa wanafamilia na watu wengine waliokuwa wamefahamu vizuri.
Michael, mwanangu, nenda kasome, lakini nikwambie neno moja tu, usikate tamaa, uwe na shauku na hamu ya kweli ya kumtumikia Mungu. Katika utumishi huu utakutana na mengi. Ninakupa zawadi ya kitabu. Akanipa kitabu kinachosema Desire of Ages. Akasema humo ndani utakuta watumishi wengi walioitwa na Mungu lakini hawakukata tamaa. Napenda uwe miongoni mwao. Akanipa mfano wa Paulo, akasema Paulo alichapwa viboko, alitiwa gerezani, lakini hakukata tamaa. Na wewe changamoto utakazokutana nazo usikate tamaa. Kwa yale maneno ni kama alikuwa anasema sisi wote, na nasema kweli tumekuwa pamoja na tumemwona Mungu katika maisha yetu. Na wewe umesema ya kwamba kama sio Mungu na kama sio Mungu kumwezesha Phares, sisi tusingelikuwa hivi. Ni Mungu pekee. Kwa hiyo tunaendelea kunyenyekea na tutaendelea kumtumaini Mungu katika maisha yetu mpaka wakati wa ukamilifu wa dahari. Tunashukuru sana sana wako kina shangazi, kina mamdogo wako hapa, lakini kwa neema hii nashukuru sana kwamba muendelee kutuombea, umoja na upendano wetu uendelee siku zote katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Zaburi tutajibizana. Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Na bahati nzuri simu zetu Biblia hii ipo. Kwa hiyo unaweza ukafungua, au kama una kitabu, au kama unaweza tukajibizana hata kwa kichwa, maana inatumika sana. Zaburi ya 34 tutasoma kifungu cha kwanza hadi cha 8 kwa majibizano. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zikinywani mwangu daima.
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliazimishe jina lake pamoja.
Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote.
Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote.
Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazunguka wamchao na kuwaokoa.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa
Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Bwana akae nanyi. Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa unyenyekevu Kwa kuwa umekubali kuwawezesha, kuwaponya, kuwalinda na kuwabariki katika maisha yao hawa watumishi wako katika maisha yao ya kila siku. Tunakusihi e Baba wa rehema, uwajalie wakushukuru kwa moyo na hatimaye atimize mapenzi yako na kufuata utakatifu na haki, hata waufikie ufalme wa upendo wako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sala inayofuata nyingine, na tuombe. E Bwana mwenye fadhili zote, sisi watumishi wako tulio wanyonge tunakushukuru kwa unyenyekevu na kwa moyo wa wema wako wote na kwa pendo lako lote kwetu sisi na kwa watu wote, na hasa kwa ajili ya familia hii ya Makau wanaotaka kukushukuru sasa kwa fadhili zako ulizowaletea wakati wote. Tunakutukuza kwa ajili ya maisha ya Phares Makau, kwa ajili ya kuumba kwake na kuishi kwake na kuhifadhiwa kwake hata alipomaliza safari yake, na jinsi unavyoenda kuwahudumia familia hii, na kwa baraka zote za maisha haya, lakini zaidi ya yote kwa pendo lako lisilopimika tulilofunuliwa hapo Bwana wetu Yesu Kristo alipoukomboa ulimwengu kwa njia ya neema na tumaini na utukufu. Uwajalie hawa watumishi wako waishi kwa mioyo ya kukushukuru pasipo hila. Nasi tunazionyesha sifa zako si kwa midomo yetu tu, ila kwa maisha yetu pia. Tunawaombea watumishi wako wajitie kabisa katika utumishi wako, wakienenda kwa utakatifu na haki mbele zako siku zote za maisha yao. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Awabarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Maua matano na tutaweka maua kwa makundi. Kwanza kabisa ninaomba wachungaji kwa pamoja wakabidhiwe ua la msalaba. Tafadhali mchungaji, karibu. Kundi la pili ni wadogo zake, wadogo zake kwa pamoja, wadogo zake kwa pamoja mshike hilo ua, alafu muweke hapa juu, tuweke hapa juu. Sawa. Wanaofuata ni kundi la watoto. Watoto, najua nisema watoto, kuna mtoto anaweza kama amekaa pembeni. Mzee Phares alikuwa na watoto wengi sana, sio watoto wa Maureen peke yake, alikuwa na watoto wengi sana.
Bado mtoto mwingine anasogea hapo. Ewa. Pia kwa sababu inakaa vizuri. Haya. Mnaganda kidogo maana kuna na picha pia. Mnadondosha tu mnageuka. Haya, asanteni sana. Sasa wanafuata wajukuu na watoto wao, maana yake wajukuu na vitukuu. Tubebane hapa tuone sasa tuko wangapi hapa. Msubiriane, msubiriane. Wanakuja hapa wajukuu na vitukuu. Kuna mmoja amebebwa, si ameenda wapi? Haya, naomba tuweke, mnaganda kidogo eh? Namna hiyo. Baba mchungaji, Mungu ametujalia afya sisi kwenye familia yetu ya Makau. Tuna njaa kabisa. Hapa tulipo ni Mungu. Ni Mungu. Sasa wanayefuata ni mashemeji zake. Mashemeji zake yani sikuwa nazungumza kuhusu afya kwa sababu watu waliopita hapa hapana. Sasa ndio afya yenyewe inarudi. Karibu sana mashemeji. Subiri anakuja. Subiri afike. Sasa kwa wale wageni kama mimi, sawa, anayeweka hapa mwenzao. Sasa wao ndio wanaishi. Huyu hapa Maureen, ndio hawa kajua shemeji. Sasa naomba tuweke tu kwa pamoja. Asante sana, karibu.
Asante sana. Basi tunashukuru kwa zoezi hili. Basi kabla ya maombi, Baba Kanoni ataomba sala hii ya mwisho hapa, na basi sisi tushukuru kama kanisa kwa kututhamini sana, kutualika katika ibada hii muhimu. Basi Mungu azidi kuwabariki kama wanafamilia na ndugu, lakini tuwashukuru na majirani hapa Kiegea ambao wamekuja kwa ajili ya tukio hili. Mungu azidi kutubariki wote. Labda tu niwe na neno mimi mchungaji kwa niaba ya waumini wa hapa Kiegea. Sisi tuna ombi tu kwa familia hii. Tuna mradi wa kuweka viti kanisani. Tulikuwa na mabenchi, tumejenga kanisa zuri lakini na mabenchi. Sasa imekuwa upungufu mkubwa. Sasa hivi tumeshanunua viti karibu 130 ya plastiki, lakini tuna fedha ya viti vingine 10 bado hatujakwenda kuvichukua. Sasa basi mkirudi, hata tukipata viti viwili vitatu vitaongezea idadi. Haleluya. Basi hili ni ombi kwa niaba ya waumini na ndugu zenu wenyeji wenu wa familia ya Kiegea. Basi Bwana awabariki, muendelee kutuombea huko. Siku nyingine mkija na viti viwili au vitatu, sisi tutashukuru. Mungu awabariki sana. Asante sana. Basi ukiona mtu anakuomba basi ni ndugu yako. Mtu usiyemjua unaweza ukawa na wasiwasi, lakini ndugu yako unaweza ukamwambia mahali popote. Basi lakini tu sio hao na wengine wanaosikia, Mungu awabariki kwa hilo. Kama sio hapa hata na mahali pengine, sadaka inanena mahali popote.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku njema ya leo. Asante kwa sababu tulipoomba Tuweze kufikia siku hii na kuleta shukrani zetu kwako Mungu. Umetukubali, umetupokea. Tuseme nini juu ya haya e Bwana? Tunasema sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Wakati na kipindi hiki Mungu, watoto wako tumesikia neno lako kupitia mtumishi wako kwamba hakika Mungu wewe ndiye mchungaji wetu. Tutaondoka, tutatawanyika kwenda kila mahali kwa ajili ya kazi na shughuli mbalimbali, lakini Mungu, hatuna mchungaji mwingine isipokuwa ni wewe Kristo Yesu katika maisha yetu. Mikononi mwako tunawaachia e Bwana, na hasa tukikumbuka maisha ya wapendwa wetu, baba yetu Mzee Phares pamoja na mama. Mungu wetu uketie mahali pa juu, walitupa zawadi ya maisha, wakatulea na kututunza. Leo hii hatutasahau kile ambacho walituachia. Mungu wetu na baba yetu, tutaendelea kukutegemea, tutaendelea kukutumikia siku zote katika maisha yetu. Mungu wetu na baba yetu, na sasa tunaachilia watoto wako e Bwana waliopumzika katika nyumba hizi, nyumba zao za muda, wakisubiri parapanda yako itakapolia, ndipo utakapowainua wakulaki wewe Bwana mawinguni. Tunawaachilia wote waliolala katika kiwanja hiki. Mungu, nenda kawajalie neema ya kupumzika kwa muda tu, wakati utakapofika Bwana wainue tena kwa ajili ya utukufu wako mbinguni. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu. Sante kwa ajili ya yote, sante kwa ajili ya mtumishi wako, mchungaji wetu, sante kwa ajili ambayo hakika watu wamejitoa kwa hali zao zote, wameungana nasi katika tukio hili. Mungu, tunawachia mikononi mwako, endelea kutubariki. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Asante. Basi nafikiri ratiba zingine ziendelee. Sasa sisi kwa upande wa ibada tumemalizia hapa. Asante.
Nashukuru sana. Basi tunaweza tukarudi tukarejea kwenye viti, tuendelee na programu inayokuja mbele.
Sisi kama familia ni siku moja kubwa sana, na tuliona kuna haja ya kufanya kitu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa maisha ya baba yetu. Mtu anaweza akasema leo ni miaka 30 tangu mzee Phares aondoke. Hawa watoto wanachilalu, yani miaka 30 baadaye wanakuja kufanya nini? Wanachilalu bwana. Na ukweli ni kwamba hapa tulipo nadhani 70% ya watu inawezekana hawakuwepo wakati mzee Makau anaondoka. Kwa hiyo sisi kama familia, cha kwanza kwa jinsi ambavyo ametulea, tunaona kama ameondoka jana. Miaka 30 hatuioni kama ni mingi kiasi hicho. Lakini cha pili, tunaendelea kukumbuka na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, mafunzo yake, maelekezo yake, malezi yake yanatufanya tuwe hapa tulipo siku ya leo. Kwa hiyo tukasema hatuna budi kumshukuru Mungu. Ingawaje ni miaka 30, basi tukutane pamoja tumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Lakini la pili, tuchukue nafasi hii kujifunza kupitia maisha yake. Tunaamini kuna jambo fulani ambalo tunaweza tukajifunza kupitia maisha yake. Sisi kama familia kuna vitu tunavikumbuka. Sisi kama familia kuna vitu ametufundisha, lakini kuna watu wengi katika maisha yao wamekutana na Phares, nako kuna jambo ambalo wamejifunza. Kwa hiyo tukasema tutafute muda tukae pamoja, tutafakari maisha yake na yawe mafunzo kwetu. Kwa hiyo moja ni shukrani, lakini mbili tupate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, lakini kujifunza kutokana na maisha yake. Kama nilivyosema, leo ni miaka 30 tangu amefariki. Mzee wetu alifariki tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 1995.
Katika hospitali ya Ilembula kule Njombe. Wakati huo alikuwa akifanya kazi kwenye diocese ya Southwest Tanganyika kule Njombe, na hiyo ni baada ya kuwa amefanya kazi Morogoro kwa miaka miwili kabla ya kwenda Njombe. Lakini wale wazee waliokuwepo siku hiyo wakati tunampumzisha mzee walisema yu mwana kaga ekali mwana mdodoge ekali mwanike. Kaambia nyie wazee miaka 60 mwanike. Lakini kwa wazee wale walikuwa wanasema ekali mwanike kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa wanategemea mzee angeendelea kuyachangia katika jamii ya watu wa hapa. Kwa hiyo ulikuwa ni msiba mkubwa, sio kwetu familia, bali na ndugu wengine ambao wametuzunguka. Katika historia ya maisha yake, mzee alifanya kazi serikalini kwa miaka kadhaa. Nitatoa nafasi kwa ndugu wengine ambao nao wanafahamu zaidi maisha yake, watupe sehemu ya historia yake, pengine itatusaidia kujifunza kitu. Lakini alipofika umri wa miaka 50 akasema anataka kupumzika serikalini. Wakati huo alikuwa akiishi Babati. Akasema nataka nipumzike na nijiunge na kanisa. Pamoja na sababu nyingi alizokuwa amekuwa nazo, mojawapo alisema anataka kukaa karibu na mama yake. Wakati huo mama bibi alikuwa mtu mzima kidogo, kwa hiyo alisema anataka kukaa jirani na mama yake na dada yake ambaye alimpenda sana, dada yake Mama Judith Kobo alikuwa ni dada rafiki yake na mzee. Na baadaye ndio tukaja kusikia sikia kwamba Mama Judith Kobo shangazi yetu walisoma pamoja na mama. Sasa shangazi anaweza akatuambia vizuri zaidi. Kwa hiyo walisoma na mama na walikuwa marafiki na mama, na pengine baba alimfahamu mama kupitia shangazi yetu Judith. Kwa hiyo baba alisema anataka kukaa jirani na ndugu zake hawa wawili. Lakini la pili alilosema ni kwamba anataka kumtumikia Mungu. Katika maisha yake ya kusoma ilifika mahali akakosa ada. Baada ya kukosa ada, kaka yake alikuwa mchungaji, sijui kama alikuwa ameshafika kwenye ngazi ya uchungaji au uinjilisti, sikumbuki. Lakini akaenda kanisani kuomba msaada. Kwa baba kaka yake mzee Fanuel Makau, mchungaji Canon marehemu, alienda kuchangisha, sijui kwa jinsi gani wakapata ada kutoka kanisani, na hivyo zikamwezesha mzee kumalizia masomo yake. Kwa hiyo akasema, katika maisha yangu lazima itafika mahali nirudishe kidogo kwa Mungu kwa kwenda kumtumikia kanisani, na sitaki niende kutumika kanisani nikiwa nimechoka, nataka nikiwa bado nina nguvu. Wakati ule mtu alikuwa anastaafu kwa lazima serikalini akiwa na miaka 55, lakini unaweza ukastaafu kwa hiari ukiwa na miaka 50. Kwa hiyo yeye alisema, mimi nina miaka 50 sasa hivi bado nina nguvu, naweza kwenda kumtumikia Mungu. Nikisubiri nikifika miaka 55 nitakuwa nimeanza kuchoka, sitaweza kumtumikia Mungu vizuri. Kwa hiyo sababu yake moja ya kuacha kazi serikalini na kuja kumtumikia Mungu ilikuwa ni hiyo, na kwenda kulipa fadhila ambazo nilizipata wakati wangu wa kusoma. Lakini la pili anasema babu yetu mzee Yafes, pale kuna mahali wameandika Jafet, nyie wazungu ndio mnaita Jafet, lakini Wakaguru sisi tunaita Yafesi. Mzee Yafesi alikuwa mwinjilisti nadhani au katekist, na alikuwa akivaa mshipi. Sasa kabla ya kufariki alimkabidhi baba ule mshipi, ni mkanda fulani nafikiri wanavaa. Akasema ile pengine ilikuwa inamaanisha nahitaji kutumika kanisani. Kwa hiyo sababu hizo mbili zilimfanya mzee aache kazi serikalini na kurudi kumtumikia Mungu. Na alimtumikia Mungu kwa kipindi cha miaka 8 mpaka 9 nadhani kabla ya kufariki. Kwa hiyo sisi tumejifunza mengi kutoka kwake. Mpaka leo mambo mengi tunaendelea kuyakumbuka, Mambo mengi tunaendelea ku recall kutokana na yale aliyotufunza. Moja ni swala la kumjua Mungu na kumtumikia Mungu. Aliipenda kanisa sana, na wakati wote, sikumbuki kama kuna wakati aliwahi kukosa ibada katika maisha yake. Ni jambo ambalo alikuwa akilipenda sana. Lakini lingine niwaambie watu wa Kiegea, Mzee Makau mara zote tulipokuwa tukizungumza alikuwa anasema Kiegea ndio nyumbani, Kiegea ndio nyumbani. Ndio maana sisi hata sasa baada ya miaka 30 tunatambua Kiegea ndio nyumbani, na tutaendelea kuja Kiegea kwa sababu alituambia Kiegea ndio nyumbani. Kwa hiyo jambo hili ni swala la kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi kimetuleta siku ya leo ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake, lakini vile vile tupate nafasi kubwa ya kujifunza kutoka kwake. Katika historia ya maisha yake, Mzee Phares alimuoa Mama Maureen Chiduo wakati huo, na alibahatika kupata watoto watano. Mtoto wa kwanza akiitwa Jacqueline Loy, labda wakufahamu kidogo. Asante, mtoto wa kwanza huyo. Mtoto wa pili Lucy Joina, almaarufu. Mtoto wa tatu ndo mimi Yafes Mboto. Mnaoniita Jafet mnaniharibia jina langu. Lakini mtoto wa nne Paris Wanyenda. Asante. Alafu wa tano Phineas Wendo. Kule mwisho. Meneja wa Fountain Gate Football Club. Siko hapo? Chasambi, eh? Sasa huyo ndo meneja wa timu. Kwa hiyo sitaki kuchukua nafasi muda mrefu sana kuzungumza kwa sababu najua kuna watu, listi ya watu wengi wanamfahamu Mzee Makau kuliko mimi ninavyofahamu. Mimi inawezekana nimeishi naye miaka michache, kwa maana wakati anafariki mimi nilikuwa kijana mdogo nikijiandaa kwenda chuo kikuu wakati ule. Lakini kuna mengi ambayo nilijifunza kutoka kwake. Moja la mwisho kabla sijakaribisha wengine kuzungumza, baba mchungaji amezungumza pale makaburini kuhusu mradi wa viti wanaoendesha pale kanisani. Siamini kama tunaweza tukashindwa kununua viti vichache hapa. Mimi nataka kuanzisha kampeni hapa ya kuchangia viti, tuweke alama katika kanisa letu la Kiegea. Wangapi wako tayari kuniunga mkono? Viti vimepatikana. Viti vimepatikana. FJ Band yuko pale? FJ Band naomba msogee pale, na naomba kikapu tutafute viti 50. Naomba kikapu hiki tuweke hapa mbele na tuanze kuchangia sadaka kwa ajili ya kanisa letu. Huku niliko wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu najiona kama niko nyumbani, najiona kama niko Kiegea. Baba.
Wazazi wangu wakati wote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu
Nyenye Tongugendelela sandini Sasa chawanya mambo ya leo chimeja kwandu kuse chiwaje chiega kushukuru sana chikiona. Amen. Narudi sasa kwa frequency ile ya kwetu. Kwanza namshukuru Mungu kupata nafasi hii. Najua kama alivyosema Bwana Yafes kwamba ni wachache sana wanafahamu maisha ya ndugu yetu Phares Makau, lakini mimi na wengine wachache tulipata nafasi nzuri kabisa ya ku experience maisha yake na haiba yake na upendo wake. Yafes kwanza nikisema jinsi alivyo kwamba ni msomi. Watu wengine hapa wanaweza kufikiri tu labda nagenda yatipa mandolo, lakini nagenda yatipa mandolo alikuwa ni msomi. Yaani kama ni leo hivi ingekuwa labda na digrii sijui ngapi. Zamani elimu ilikuwa inaishia darasa la ngapi? Darasa la ngapi? La 8, mwisho kabisa la 10. Kwa hiyo kwa mfano sisi eneo hili la Morogoro, shule zake zilikuwa zinaungana na Dodoma na Singida. Kwa hiyo mtu akifaulu kwenye shule hizi za primary alikuwa anaenda sekondari maeneo ya Dodoma. Huku kulikuwa hakuna sekondari ya watu kwenda. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda, alikuwa anaenda Alliance. Nadhani Alliance ndio Mazengo sekondari eh? Kwa hiyo na yeye alienda Alliance. Akamaliza Alliance darasa la 10. Kwa hiyo alifika mpaka mwisho, aligota mwisho. Sasa alipofika darasa la 10, niwaulize, huku nyuma aliacha wangapi? Huku aliacha wangapi? Wengi tu. Nataka nikwambie, zamani shule hizi zilikuwa, yani akifaulu mtu mmoja labda Berega, mtu mmoja, itaweza kupita miaka 5 alafu ndio anakuja kufaulu huku na kusonga mbele. Yaani uangalie hiyo, yaani usichukulie juu juu. Kwa hiyo shemeji yangu alikuwa ni msomi. Alikuwa ni msomi katika enzi zake, alikuwa ni msomi. Na ndio sababu alipomaliza shule tu akaajiriwa ngazi ya wilaya kuwa district administrator. Ndio vilikuwa vinabadilika badilika kwa sababu kulikuwa na wakati fulani alikuwa district clerk, district administrative officer, alafu baadaye district executive officer. Wakati fulani akawa DDD ngazi ya wilaya. Ile mzee pale anaelewa sana kwa sababu amefanya serikalini. Anajua kwamba hata yeye alipofikia ilikuwa ni sehemu ndogo sana aliyofikia mzee wako Makau, kweli uongo? Kwa hiyo alifanya ngazi ya wilaya, yaani chini tu ya mkuu wa wilaya yeye, na wala sio sehemu moja, sehemu mbalimbali. Amefanya wilaya ya Chunya, Pangani, Dodoma. Sasa alipokuwa Dodoma ndio alipoanzia kazi mwaka wa 60. Alianzia kazi pale. Sasa kijana amepata kazi nzuri, anachohitaji pia ni kuoa, si ndio? Mwaka 62 akamaliza dada mmoja naye amefaulu vizuri huku Berega, akaenda kusoma Mvumi. Zamani profession ambazo walikuwa wanasomea chuo ni ualimu au nini au nesi. Yaani mtu akifika chuoni ni mwalimu au nesi, mwingine wote atakuwa karani, ataanzia ukarani. Kwa hiyo na yeye huyo dada akaenda Unesi, akaenda Kisiu miezi michache kule Kilimatinde, akamaliza, akaingia Dodoma pale Regional Hospital. Na kwa sababu naye alikuwa performer mzuri shuleni, alipangiwa hospitali ya mkoa. Hakupangiwa dispensary ya kijijini jamani. Yeah? Hakupangia sijui Imani Chogoa Imani Hokiko. Haya. Kwa hiyo akapangiwa mkoani kabisa. Lakini mkoa wa zamani Dodoma, kwa mfano Dodoma ulikuwa sio mji mkubwa, ni kama sasa hivi ilivyokuwa Mpwapwa hivi. Mwaka wa 60 Dodoma haikuwa kubwa sana. Kwa hiyo habari zikasambaa haraka sana pale mjini. Habari pale mjini zilisambaa haraka sana kwamba kuna mtu amekuja yuko hospitali pale. Asema vipi? Kuna Mwarabu mmoja amefika pale, si nini na nini na nini, watu wanasema sema. Sasa mtu mmoja akaenda pale ofisi za wilayani pale, akasema mbona nasikia huyo Mwarabu ni Mkaguru? Mzee Makau na upole wake pawe, basi akasema mimi lazima niende. Kwa kifupi ni kwamba alienda kaongea, mzee Makau alikuwa na baskeli, akaamua ile baskeli aweke dereva awe anambeba yule mrembo kutoka nyumbani mpaka kazini, yeye akawa na kabila ndio baskeli nyingine, si ndio? Basi sasa jamani, si mlisema nyie ambao hamjawahi nyie si mlisema kwa sababu mmezaliwa juzi juzi hamjui historia. Sasa sinawaambia sasa. Ngoja niseme. Basi baada ya muda akatuma barua Mamboya kwamba oh, mimi hivi na hivi na hivi. Sasa ikakutana na mzee mmoja ambaye anatoka ukoo wa Kichifu, naye ni mtu kweli kweli, sio mchezo. Akarudisha barua, akamtuma mzee mmoja. Mzee mmoja tulikutana naye lakini siku hizi hayupo. Akamwambia hii barua, mimi mtoto wangu amesoma vizuri. Sasa kumbuka kwamba huyo ni binti wa kwanza, mtoto wa kwanza. Kwa hiyo mzee wetu alikuwa anamthamini sana, kwa sababu hakuna mtu aliyesoma kufikia hapo. Sasa leo kuna barua inakuja eti anataka kumchumbia binti yangu. Mzee alikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwamba huyo ni nani anaweza kumchumbia mimi binti yangu wa kwanza, amesoma mpaka mwisho wa elimu. Basi akasema huyo mtu aje. Basi mzee, halo, fundi mitambo, mheshimiane. Hata msichana awe mrembo namna gani, mwisho ng'ombe ngapi? Mwisho ng'ombe ngapi? 7, ng'ombe 7. Hata awe mrembo namna gani, ng'ombe 7. Ehe. Wengine ukizubaazubaa usipojitunza vizuri zinashuka kutoka 7 hazifiki 6, zinashuka mpaka 4. Kweli uongo wazee? Kweli zinashuka. Ukizubaazubaa msichana zinashuka mpaka 4. Yule mzee akamwambia, bwana sikiliza, wewe nataka utoe ng'ombe 10. Ng'ombe 10? Mbona ng'ombe kwa Kikaguru ng'ombe 7? Na unazungumza Kikaguru. Huyu msichana anaongea Kikaguru hapo. Yaani nataka niseme kwa ufupi kwamba alilipa ng'ombe 10 badala ya 7. Harusi ikafanyika mwaka 65. Bahati mbaya mzee ile harusi hakuiona. Hali yake ilikuwa dhaifu, harusi ile hakuiona. Lakini maneno aliyosema atakuja kuyasema mwisho kabisa. Kwa hiyo ikafungwa harusi kubwa Mamboya. Hakuna harusi iliyowahi kufungwa Mamboya kama harusi hiyo, na hakuna harusi ambayo imefungwa Mamboya kama harusi hiyo, na sidhani kwamba inaweza kutokea harusi ikafungwa Mamboya kama harusi hii. Unajua kwa sababu gani? Ile harusi, wewe fikiria, Waliletwa vikundi vya ngoma viwili kutoka Dodoma. Sasa hapa wangekuja wale wagogo wanapochezaga hapa, siku vumbi lingetimuka hapa, si ndio? Vilikuja vikundi viwili vya ngoma kutoka Dodoma, halafu pale Mamboya kulikuwa na bendi kama hapo wanapo FGA pale. Pale kulikuwa na bendi Mamboya, msituone hivi. Tulikuwa mjini. Basi kulikuwa na bendi. Kwa hiyo bendi na vikundi vile vilisherehesha siku 4. Harusi siku 4. Kila siku walikuwa wanachinja ng'ombe mmoja. Kila siku ng'ombe mmoja. Mpaka kabaki na ng'ombe wake 7. Sasa harusi kama hiyo kweli Mamboya iko tena? Au hata leo unaweza kufanya harusi ya namna hii? Kwa hiyo mzee alikuwa ni mzee wa shughuli. Lakini nataka niseme kwamba baada ya ndoa ile walipoenda kuanza maisha waliendelea vizuri, akaendelea na kazi yake vizuri. Ninachotaka kuambia mzee Phares Makau, hajawahi kuandika barua ya kuomba kazi hata siku moja, hajawahi kuomba kazi. Yeye alipomaliza chuoni akapangiwa kazi, baadaye vyeo vikibadilika, sijui kutoka district administrative officer kuja district executive officer, anachukuliwa yeye. Mara kuwa DDD anachukuliwa yeye. Mara Dar es Salaam sijui kumelegalega pale anatakiwa executive wa nini, akapelekwa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo alikuwa ni mwaminifu na watu wote walikuwa wanamwamini na kumpenda. Sawa jamani. Kwa hiyo hata tukifanya kazini kwetu huko tunapokuwa mahali popote, jitahidi kuwa waaminifu. Sisi kabila la Wakaguru tuna sifa kwamba ni waaminifu. Ukimwajiri Mkaguru ni mwaminifu. Ila vijana wa sasa hivi ndio wanaanza kukosa kosa uaminifu. Sisi kwa asili ni waaminifu. Mahali popote ambapo amefanya Mkaguru, watu watasema, ah, bwana yule jamaa alikuwa ni mtu mzuri. Makau ni mfano. Alikuwa kwenye kazi mtu mzuri, aliendelea mpaka mwenyewe akastaafu kama ambavyo ameongelea. Sawa eh? Ehe, na baada ya hapo akaenda diocese ya Morogoro, hakuandika barua. Baadaye akaenda diocese ya Njombe, hakuandika barua. Kwa hiyo hilo nilikuwa nataka niseme kwamba alikuwa ni mwaminifu. Lakini swala la upendo, nisemee upendo. Makau na mama Makau wame katika nyumba yao imejaa upendo sana. Watu wengi wamekaa mikononi mwao kama watoto wao, walikuwa wanawatunza kama watoto wao. Nao dada zangu Dar es Salaam kule ambao walifika Dar es Salaam, sasa hivi wameloea Dar es Salaam, utafikiri wenyeji ndio, lakini walifika kwa mzee Makau na mama Makau, akawatunza nyumbani kwake mpaka wakaolewa sasa na wameolewa na mamilionea, lakini mara zote wanakumbuka kwamba walifika kwenye nyumba ya Makau. Kwa hiyo wangekuwepo hapa wangemheshimu sana shemeji yao kwamba nyumba ile aliyoiweka ilikuwa ni nyumba aliiweka kwa upendo. Na mimi niseme tu kwamba ile familia ya Makau kweli wamewalea watu wengine na wamelea watoto wao kwa upendo sana. Wamelea watoto wao kwa upendo, nyumba ilikuwa imejaa upendo. Hata jamaa mmoja siku moja akazunguka zunguka huko akapata mtoto wa chifu. Akapata mtoto wa chifu. Sasa anasema sasa huyu mtoto wa chifu itakuwaje? Nikamwambia sasa wewe bwana wewe, kwa nini unafanya mambo ya namna hii lakini? Lakini akasema lakini mbona mama alikuwa anajiita princess? Kwani na sisi si nani ukoo wa chifu? Nikamwambia shauri yako mwenyewe. Alipomchukua yule mtoto wa chifu kumleta kwa mama Makau na mzee Makau, akauliza, je, unasemaje? Alifumila. Ndio mambo mnaona yanaendelea kama hivi. Sawa? Kwa sababu ya upendo. Hata ndugu zangu, mkae vizuri na watu, na wala watu sio wale uliowazaa wewe peke yako.
Kaa na watoto wa ndugu zako, muige nani? Muige Phares. Kaa na ndugu zako, sawa eh? Mimi nilivyomaliza darasa la saba, nimemaliza darasa la saba nikiwa mdogo, nadhani nilikuwa na miaka 12. Alafu nilikuwa na mwili mdogo mdogo, usinione hivi, nilikuwa na mwili mdogo mdogo. Sasa zamani shule kufaulisha ilikuwa kama nilivyosema, naweza kufaulu mwaka mmoja, kafaulu mwaka huu, mtu mwingine kufaulu miaka 5 ijayo. Kwa hiyo ukishamaliza darasa la saba ndio imetoka hiyo, uwezekano wa kufaulu ulikuwa mdogo. Kwa hiyo mimi nimemaliza nikiwa mdogo kabisa, kijana mdogo mwembamba mwembamba. Sasa watu tunaangalia sasa, huyu kijana atafanya nini? Kulima kwenyewe hajafika, kuchunga ng'ombe haja. Sasa mimi kwa siwezi kuchunga ng'ombe, tulikuwa tuna ng'ombe pia, na mimi ningekataa kama kuchunga ng'ombe ningekataa. Naona sasa hajafika. Mara tukaja kuona mzee Phares Makau anaingia hapo. Mama, shikamoo. Marahaba. Hawajambo huko Pangani? Hawajambo. Nimekuja kumchukua huyu mdogo. Si amemaliza darasa la saba, nimekuja kumchukua. Sasa umekuja kumchukua, tukasema mama amekuja kumchukua. Wewe umesahau. Mzee nilipokuja kuoa, nilipolipa mahari, hali yake ilikuwa sio nzuri. Haya, namalizia, naambiwa mvua inakuja. Wale walioshikilia mvua wamesema tumeshikilia tumechoka. Sasa kachukua ile kelabia kwa vipi? Basi akamwambia bwana, mimi baba alinipa sharti kwamba kwa sababu yeye ndio hali yake sio nzuri, wakati wote anaweza kutangulia, basi huyu mtoto nakupa huyu kijana, nilikuwa na miaka 4, huyu mtoto nakupa awe mtoto wako. Mtoto wangu yule wa kwanza ndio wewe umeoa, basi na huyu mdogo utachukua wewe. Sasa watu wakiwa wameoana wadogo wadogo, sasa unajua maisha yanakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo baada ya miaka 10 ndio akaja akasema, nimekuja kutimiza ahadi, agano niliyoahidiana na baba kwamba nimchukue huyu kijana awe wa kwangu nikamtunze mimi. Kwa hiyo imekuwa bahati nzuri kwamba yani bahati iliyo ni kwamba mimi nikafaulu. Unaona? Mimi nikafaulu nikaenda sekondari. Lakini kama sio hiyo, ningekuwa pale nazurura zurura pale na nini na nini, Lakini yote ni kwamba alikuwa ni mtunzaji wa agano, alikuwa na upendo kwa ndugu, alikuwa ni mwaminifu. Yote mimi kusema kweli sijaona ubaya wake jamani. Na ndio sababu nikipata nafasi ya kuja huku nakuja yani kwa furaha ajabu. Hata watu wa Chegea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa maisha ya baba yetu Mzee Phares Makau ambaye ni baba yangu mkubwa. Mzee Phares Makau alikuwa na upendo sana katika maisha yetu, kama tulivyosikia kwa wenzetu. Tulikuwa na upendo sana sana kwa familia. Hata na mimi kwa kijana wangu wa kwanza nilienda Njombe nikiwa mjamzito, nimekaa kule kwa miezi mingi tu mpaka nikajifungua mtoto wangu. Lakini baba yangu mkubwa alikuwa na upendo pamoja na mama yangu. Akitoka tu kazini alikuwa na kiti chake pale sebuleni, akikaa tu anauliza Stella yuko wapi? Na mimi kama niko ndani natoka na naenda kumsalimu baba yangu mkubwa. Kwa kweli nikawa sina zawadi nyingine yoyote ya kumpa. Nilipojifungua mtoto wangu wa kwanza, jina lake nikampa Phares. Yeye anaitwa Phares Mwakitosi. Kwa bahati mbaya babangu mkubwa alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 4 na mwanangu mimi nilijifungua tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 94. Kwa hiyo alikaa na mjukuu wake kwa miezi michache sana. Kwa hiyo naye mjukuu wangu hajamuona babu yake, lakini mpaka kesho namkumbuka baba yangu mkubwa kwa upendo wake, sitaweza kumsahau, pamoja na mamangu mkubwa na familia yote kwa ujumla.
Tulikuwa tukienda Njombe, dada zetu, dada Jaki, dada Lucy, kaka Jafeti, Peris Makau pamoja na Wendo walikuwa wakitupokea kwa furaha kubwa. Likizo zote tulikuwa tunatoka Dar es Salaam tunaenda Njombe kila mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Tunasema Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amina.
Ndugu zangu wapendwa, kabla sijazungumza neno lolote, niombe tu nisaidie kuitafsiri hili neno pale, man of principles. Hebu nisaidie kidogo kuitafsiri ya neno, alafu niendelee kuzungumza nini ninachozungumza juu ya Phares Makau. Nisaidieni kwa hilo tu, alafu niendelee kuongea kwa kifupi zaidi juu ya Phares Japhet Makau.
Man of principles ni mtu anaishi kwa kanuni, kwa utaratibu.
Ndivyo alivyokuwa Phares na ndivyo alivyo mpaka anatuondoka. Na ndicho kitu ambacho kilimjengea ufahamu katika maisha yake, kwa sababu alikuwa mtu wa utaratibu, man of principles. Mungu ambariki alale salama. Katika maisha yake, kama mwenzangu shemeji yake alivyojaribu kujadili, Phares alisaidia sana ndugu wa familia ya upande wa babake na huku kwa mke wake. Mimi amenilea kama mdogo wake na mtoto wa mdogo wake. Shule za nguvu kanipeleka, nilipofanikiwa kwenda kuiga huko, alikuwa anajaribu kufuatilia nini kinachoendelea juu ya maisha yetu wana familia. Kwa mara ya mwisho Phares aliona familia hii kwamba inakuwa, kwa sababu inakuwa inahitaji iwe na kitu ambacho hata wengine watakapokuwa hawapo kitakuwepo chombo cha kulea familia hiyo. Kwa hiyo akaianzisha hiyo jamii ya kulea familia hii na inaendelea kulea familia hiyo mpaka leo. Mungu abariki sana, nishukuru.
Nililisikia la kwanza, lakini nililijua kuliimba, kwa hiyo huwa nalipenda sana. Na baba alikuwa anapenda sana kuimba hilo pambio kipindi hicho akiwa amepangiwa kuhubiri pale kanisani Babati. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kukutana siku ya leo. Nina mambo matatu ambayo huwa namkumbuka baba alitusisitiza sana. Leo tumesema kwamba tunasherehekea kifo cha baba. Wengine watasema kwa nini unasherehekea kifo cha baba, lakini tunasherehekea maisha ya baba kwa sababu baba aliishi maisha mafupi sana, lakini alihakikisha ametekeleza kile alichotakiwa kukifanya. Baba alikuwa anamcha Mungu, alituleta sisi duniani, lakini alitulea kwenye maadili yote yampasayo Mungu. Kwa hiyo tunasherehekea maisha yake. Baba alizaliwa tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 35. Akafariki na miaka 60. Tuliumia kwa sababu tuliona ameondoka mapema sana. Lakini baadaye hatukumlaumu Mungu kwa sababu baba alifanya yote ambayo alitakiwa kufanya. Nina mambo matatu ambayo huwa nakumbuka baba alikuwa anasisitiza. Baba alikuwa anasisitiza kumcha Mungu, lakini pia alikuwa anasisitiza kusoma, alipenda watoto wake wasome, lakini pia alisisitiza upendo. Kwenye swala la kumcha Mungu, baba alihakikisha watoto wake, kila mtoto ameweza kusali, kuombea chakula na kujiombea mwenyewe wakati wa kulala. Lakini alihakikisha tumekwenda kanisani kila Jumapili.
Sisi watoto wa mzee Phares Makau, outing yetu ilikuwa ni kwenda kanisani. Watoto wa siku hizi wazazi wao wanaweza kuwatoa outing wakawapeleka sehemu tofauti, lakini sisi outing yetu ilikuwa ni kwenda kanisani. Na zile nguo zetu nzuri ambazo tulikuwa tunavaa tulikuwa tunaziita nguo za kanisani. Kwa hiyo tunamshukuru sana baba kwa sababu alitulea kwa malezi hayo ya kumcha Mungu. Lakini pia sisi tulikuwa wanakwaya, wote tulikuwa wanakwaya. Nakumbuka dada Jacqueline alikuwa anaimba sauti ya kwanza, dada Lucy naona ni sauti ya kwanza au ya pili, lakini alikuwa anatabasamu mwanzo mpaka mwisho wa wimbo. Japhet sikuwahi kumsikia akiimba akiwa mtoto, hata akiwa kijana sikuwahi kumsikia akiimba. Japhet alikuwa mwanakwaya, lakini alikuwa anapiga ngoma. Aliitwa mwanakwaya lakini alikuwa anapiga ngoma. Kuimba amekuja kujifunza huko uzeeni. Tulikuwa na kaka yetu anaitwa Michael, mchungaji Michael, alikuwa anaimba besi. Nakumbuka nilikuwa sijafikisha miaka 10, lakini tukiwa kanisani besi yake nilikuwa naisikia. Kuna wimbo mmoja wanaimba sauti ya kwanza, ya pili, inafika wakati wa besi wanaimba peke yao. Alikuwa anaimba kimbia kimbia haraka kimbia kimbia. Nilikuwa nasikia sauti yake. Hongera sana mchungaji Michael. Lakini pia baba alipenda watoto wake tusome. Nakumbuka mwaka 94 Wendo alikuwa amemaliza darasa la 7. Wakati huo matokeo yalikuwa yanatoka mwezi wa 12. Wendo alifaulu. Mama alikuwa ameenda likizo Morogoro. Nyumbani tulibaki mimi, baba, Japhet, Medrin, Wendo na dada yetu mmoja anaitwa Sofia. Mimi na Japhet tukaamua tumfanyie Wendo tafrija kwa kumpongeza kwa kufaulu. Tuliita marafiki zetu, tukaandaa chakula cha mchana, watu wote wakaongea kumpongeza Wendo. Lakini baba ilipofika wakati wa speech yake akampongeza Wendo na kumwahidi kwamba atamsomesha mpaka atakaposhindwa. Lakini baba alisema yeye wazazi wake walimwambia kwamba ni bora alale kwenye kitanda cha kamba au alale kwenye ngozi, lakini asomeshe watoto. Kwa hiyo yeye kitu ambacho alikuwa anakithamini sana pia ni kusomesha watoto wake. Na mwaka huo 94, 95 Japhet alikuwa amechaguliwa kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam baada ya kumaliza form 6. Wakati huo ulikuwa ukichaguliwa chuo kikuu majina yanatoka kwenye gazeti. Baba alipata gazeti lenye jina la Japhet kwamba amechaguliwa kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alifurahi sana, ile gazeti alikuwa anatembea nalo anamuonyesha kila mtu anayekutana naye. Kwa hiyo kwa kweli baba alipenda tusome, hatukumwangusha, tulijitahidi tukasoma. Lakini pia baba alitusisitiza sana upendo. Kuna siku tulikuwa nyumbani akatuita, ilikuwa ni miezi 5 6 kabla hajafariki. Akatuambia, wanangu, mimi nawasisitiza mpendane. Upendo ndio kila kitu kwenye familia, kwa marafiki na watu wote unaoishi nao. Akasema, Peris amenisikitisha sana. Nilimtuma Morogoro akamsubiri dada yake. Alimtuma Morogoro dada Jacqueline alikuwa na mimi nilikuwa siko chuo wala shule, kwa hiyo akaniambia nikamsubiri. Mimi nikaenda Morogoro nikiwa na miaka 20. Nikakaa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Siku hiyo likapita gari linaenda Njombe, mimi nikapanda gari nikaondoka. Kumbe baba kile kitu kilimuuma sana. Akasema mimi sikujua kama kimemuuma kwa sababu nilipofika alinipokea vizuri. Kwa hiyo siku akasema nilisikitika, nimemtuma Peris akakae na dada yake mpaka ajifungue, lakini yeye amerudi Njombe, sijui alikuwa anakimbilia nini, hajui kuzaa ni nusu ya kifo. Kwa hiyo wanangu, nawashauri sana mpendane. Tulikuwa mimi, Wendo, Medrin, Japhet na Sofia. Akasema mama yenu leo amenisikitisha sana. Siku mbili hizi amenisikitisha. Baba alikuwa akiwa nyumbani anapenda kukaa kwenye meza ambayo mbele ina redio na juu kuna saa. Mama yenu leo anajua kwamba mimi napenda kukaa pale kusikiliza nyimbo zangu za dini, lakini naangalia ile saa, ukifika muda wa kwenda kulala naenda kulala.
Lakini leo ni siku ya nne siioni ile saa pale juu. Kwa hiyo mimi nasisitiza tupendane, mwambieni mama yenu tupendane. Lakini wakati anaongea hizo speech alitoa machozi. Yote tunakumbuka. Medri alitoa machozi. Mimi yale machozi huwa yananiumiza sana, nasema baba ametoa mifano tu mirahisi rahisi, yani mama kaondoa saa, yeye kaona kwamba hakuna upendo, au mimi nilikuwa ni binti mdogo hata sijui nilitumwa kwenda kufanya nini kule. Lakini alitoa machozi. Mimi huwa nafikiria sana yale machozi. Sijui alikuwa ameonyeshwa nini mbele. Lakini ninachotaka kusema, baba alikuwa anapenda tupendane. Nawahusia ndugu zangu, tujitahidi kupendana, turithi ule upendo wa baba na mama. Na wazazi wetu wote walikuwa wanapenda sana upendo. Nimekuona umesimama mheshimiwa.
Na tuna sababu kubwa ya kuwashukuru wote. Asanteni sana kwa kuja. Ni upendo kwa kweli, kwa sababu shughuli ni nyingi, lakini mmeweza kutujali na kutukimbilia. Mimi ni mmoja wa familia, naitwa Dr. Makau. Wachache ambao hawanifahamu, niko Morogoro na ni mtoto wa kakake marehemu Phares. Mimi ni mtoto wa marehemu Kanoni Makau. Kwa hiyo nasimama hapa kama dada mkubwa kuwashukuru kwa upendo mliotuonyesha, na tunasema asanteni sana, kwa sababu mara nyingi tunapoomba kuwa na ninyi, hasa wanakwaya, tunashukuru sana kutoka kwaya ya Berega BAVC, kwa kweli mnatubariki sana. Familia ya Makalu tunawapenda sana. Karibuni siku nyingine na nyingine. Natamani sana siku moja Mungu akinipa kibali niwakaribishe Morogoro kanisani mnakosali. Na wanakwaya wa Kiegea ni wenyeji wetu, mara nyingi mnatukimbilia katika matukio mengi hapa nyumbani. Basi tunawapenda sana. Asanteni sana, mnaonyesha jinsi ambavyo mnatujali. Karibuni sana. Nadhani kwaya inaitwa Ukombozi. Mkombozi ni wapi? Ni nyie? Okay, sawa. Na ile nyingine ni Parapanda. Basi tunawapenda sana, tunawashukuru na tunawashukuru wenyeji wote wa Kiegea ambao wako jirani na waliotoka mbali. Tunawashukuru sana kwa kutukimbilia. Basi kwa hayo machache, nawatakia safari njema. Atakuwa Mungu atangulie katika safari za kurudi kote mlikotoka. Asanteni sana.